Jiunge nami nikivalia njuga swala la kushangaza na kushtusha sana kwa lawyer kuweza kujiondoa kwa kesi yenye ilikuwa inahusiana na police brutality, ambapo kuna maafisa wawili wa polisi wenye walidaiwa kuweza kushoot yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Boniface Mwangi, kijana muuza maski, ambapo alikuwa amesimama akiuzia waandamanaji maski. Then polisi wawili wakakuja wakaweza kumzaba makofi kiasi, na hata kuweza mmoja wao kati ya wawili mmoja wao akaweza kumshoot huyo kijana. Saizi yako Kenyatta Hospital ana fight maisha yake kule. So kutokana na hiyo, Wakenya waliweza kuenda kwa social media wakaweza ku pile pressure kabisa mpaka huyo polisi ama hao polisi waliweza kukamatwa. Siku ya leo vile tunaongea, wameweza kufikishwa mahakamani, na walipofikishwa mahakamani tumeona vile wamejifunga nyuso zao mpaka hata wamevaa maski, na hiyo maski ndio muuza maski alikuwa anauza hiyo maski, wakampiga ama wakamshoot. So kutokana na hiyo wale polisi ama au polisi ambao waliweza kukamatwa ni pamoja na Duncan Kiprono then na Masinde Barasa. Wameweza kufikishwa leo kotini na watakuwa wakishtakiwa. Na tumeweza kuona polisi wameweza kuwa na mambo mengi, wameweza kushutumiwa kwa mauaji ya kiholela, utekaji nyara. Tumeona vile huwa wana handle wale protesters kwa maandamano, kufanya vitu tu za kuudhi tu kabisa hao polisi wetu. So hii ni mojawapo ya kuweza kuleta reforms kwa idara ya polisi. Saizi polisi inafaa wakae ukijua ukishoot mtu ama umfanyie madhambi yoyote, wewe personally ndio utakuwa mwenye kubeba hiyo mzigo. Kama ni order ulifuata from above, huyo mkubwa wako yeye hayuko kwa hii maneno, wewe mwenye ulifanya ukitenda ndio utakuwa accountable. Tumeona mpaka kama issue ya kina Talam, hiyo ya Mukhwana, sasa ndio hii wakina Duncan na tumeona na Barasa, ndio hii sasa wenyewe wamefikishwa kotini personally. Aya, kule Nakuru wale polisi 10 wenye waliweza kufikishwa kotini. So ukiona mambo kama yanaendelea, then hiyo ni mojawapo ya hatua ya kuweza kudhibiti hao polisi wenye ni very very rogue police officer. Wamevaa uniform tu pale but hawana ubinadamu, hawachungi maslahi na maisha ya binadamu, na wao ndio waliwekwa pale kulinda usalama, but wao tena ndio wanaturn na kuanza kuleta mambo yenye haifai. So ukijaribu kuangalia, kuna huyu lawyer wao mwenye alikuwa anawawakilisha hawa police officer, ambapo huyo lawyer anajulikana kama Felix Keaton. So Felix Keaton ameweza kujiondoa kwa hii kesi ya kuweza kuwakilisha hawa rogue officers. Ameweza kujiondoa kwa hiyo kesi kabisa, kwa sababu yeye kuweza kujiondoa ameweza kupokea vitisho zaidi ya 1000 tangu jana. Aonekane yeye ndio atakuwa akiwakilisha hawa rogue officers. So akaongea matamshi mengine jana yenye aliweza kuudhi Wakenya. Then Gen Zs na Wakenya wengine wale wa goodwill waliweza kufuliza, wakatafuta namba yake, wakatafuta communication yote yenye unaweza communicate naye, wakaweza kumtishia pale. Mpaka lawyer ameamka leo asubuhi amesema hapana. Ameinua mikono amesema hapa hapana, hii kesi ni moto. Wacha mimi nifanye nini? Nijiondoe kwa hii kesi. So wakati hao wanafikishwa leo kotini, itabidi wa choose lawyer mwingine, ama kama wataamua sasa, kama pia bado wale lawyer wengine wataogopa kuwakilisha hao kotini, sasa itabidi hao ma rogue officers wajipange. Kama hii kesi itaendelea bila lawyer, sawa. Kama lawyer mwingine ule wa roho ngumu atajitokeza, ndio hivyo. But kama ni huyu Felix yame amejiondoa. Kwa nini amejiondoa? Kwa sababu aliweza kusema yeye maisha yake yamo hatarini na kulinda maisha yake na familia yake, then ni vizuri ajiondoe, kwa sababu nikimnukuu jinsi alivyosema ni kuwa amesema hivi: "In the interest of my personal safety and that of my family, I have taken the painful but necessary decision to cease all legal representation in the matter. Hivyo ndio ameweza kusema na kuweza kujiondoa. Kumbuka yeye kuweza kujiondoa kwa hii kesi ni kwa sababu ya matamshi ambayo aliweza kuyatoa hapo jana. Hebu tumsikize.
And he's saying he's not the one who discharged that rubber bullet. So the person who has been arrested and remanded at Capitol Hill Police Station is a case of mistaken identity. He was not the one who fired that rubber bullet, and we don't know who. So we are calling also upon the IPOA to take over the matter. And what raises eyebrows is the manner in which the homicide division of the DCI came into the matter. The homicide division can, or unit can only come when the person is deceased or when we have lost someone. But we have not lost anyone. And yet we have the homicide unit coming to investigate. But of great paramountcy is the fact that a different person, a case of mistaken identity, is being remanded at Capitol Police Station, whereby we all acknowledge that there was no live bullet which was discharged. It was a case of rubber bullet, but the same did not emanate from our client, whereas our client was captured from the footages, but that rubber bullet emanated from another gun, which is not our client. So we'll also invite the investigation and expect the IPOA to do the independent investigation, and we'll also urge the members of the public not to draw conclusions, to await the investigations, and they will be in for a rude shock when they see that ballistic report, which will show that our client did not discharge anything. So it was from a different angle. It was not from Masinde Barasa.
Inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe. Please take your time, subscribe, watch video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Asante kwa hiyo like. Tukiendelea, so yeah, hivyo ndio aliweza kusema hiyo matamshi jana na yakaweza kupokea backlash kutoka kwa Kenya. Wewe jaribu kuimagine, sisi wenyewe tumeona video kabisa, hata video siwezi share hapa, but nyinyi wenyewe mmeiona hii video. Huyu police officer akishoot Boniface kabisa hivi, akimshoot, na Boniface hakuwa na silaha yote, alikuwa tu muuza mask, amemshoot hivyo, alafu mwisho lawyer anakuja anatuambia hapa ati huyu polisi hakumshoot, ilikuwa ile kumshoot kimakosa, but hakukuwa na hiyo dhamira ya kumshoot. Yetu wewe unaona vizuri tu huyu polisi alikuwa na mambo yake, akaamua tu kumshoot tena, alimshoot kwa shoot range hapa na pale, yani hapa na pale akamshoot, kumaanisha alikuwa na hii dhamira ya kumshoot tu, unaona. So lawyer akikuja aongee maneno kama hii, obvious mpaka apokee backlash. Hiyo ni jambo la kwanza, mpaka apokee backlash. Jambo la pili, ukijaribu hata kuangalia yule president wa LSK, yeye ndiye anajaribu kupush sana hii maneno ya police brutality na jinsi polisi wanafanya mambo maovu maovu kwa Kenya. Amekuwa mstari wa mbele kabisa na LSK. Then pia inapatikana polisi yule ule mwenye ameshoot, ametekeleza mambo ya police brutality, akifikishwa mahakamani tena the same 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 wale LSK wenye wanashutumu tena ndio wanaenda kotini na kuwa defend. Unatarajia hapo, si unaona hapo ni kama like conflict of interest, sababu mna condemn kwa njia kwa ulimi mwingine, ulimi mwingine mna defend tena kotini pale, so I make sense. So huyu lawyer ilikuwa ni vizuri, na si huyu peke yake, mtu kama lawyer huyo Danstan Omari wakati anawakilisha Talam na wale malawyer wengine wenye wanawakilisha hawa rogue police officers wenye wamekuwa wakitekeleza mambo ya brutality, pia hawa malawyer wengine inafaa wajiondoe. Wakenya inafaa push mpaka wajiondoe. Ikipatikana polisi ametekeleza mambo ya police brutality, ameshoot mtu, then lawyer asimwakilishe popote kabisa, wamuache peke yake ajitetee. Hivyo ndio itakuwa vizuri. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine hapa ni huyu lawyer ameona hii kesi ni direct tu, hii hakuna vile tutashinda hapa, hakuna vile tutashinda hapa. Hata akimwakilisha kotini afanye nini, hakuna vile huyu au polisi wawili wataweza kufaulu kwa hii kesi. So the best way ni kufanya ni kujiondoa kwa hii kesi ili kulinda hadhi yake, asikuje kwa historia kuwa yeye ndiye aliwakilisha rogue police officer kotini kwa ajili ya police brutality, akawakilisha hiyo kesi, then mwisho hiyo kesi ikashindwa na huyo client wake akashindwa. Then hiyo itapaint picha aje? Utapata hiyo career ya huyo lawyer itakuwa imepaint lawyer kwa njia mbaya zaidi. So the best way ni kujiondoa mapema, ndio iwapo yeye mwenyewe, kwa sababu hao malawyer wanakaa wanaangalia before wakuwakilishe kotini pale, wanakuuliza ulifanya kabisa ama hukufanya, ndio nijue vile nitakutetea. So labda yeye ameangalia kabisa hii clip, ameangalia kila kitu, yani ushahidi iko ya kutosha kabisa, yenye hata yeye akijaribu kwenda kudefend, unaona alijaribu hata jana kuongea hiyo, unaona backlash yenye alipokea. So ndio hivyo. Kwa comment section unaweza elezea wewe jinsi wewe unavyoona huyu lawyer alifanya vizuri kujiondoa kwa hii kesi ama aingefaa jiondoe, angepambana tu naye mpaka mwisho.
Tupatane pale kwa comment section, nataka kujua maoni yako. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.